Wakuu wa idara na watumishi wa umma halmashauri ya wilaya Mafia wametakiwa kuwa wazalendo katika utendaji kazi wao na kujitoa kwa maendeleo ya nchi. Ameyasema hayo Elizabeth Komba, katibu msaidizi kutoka Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Kanda Dar es Salaam, katika mafunzo yenye lengo la kutoa elimu kwa viongozi wa umma kuhusu uwajibikaji wa pamoja na kupunguza mifarakano baina ya viongozi na watumishi wa umma na kuwakumbusha viongozi namna sahihi ya ujazaji tamko la rasilimali na madeni.
Tunaposema tunakosoana kwa heshima. Hapa bwana mwenzetu, mbona unaonekana wewe una jambo lako? Hebu tuambie kweli unachosema ni sahihi? Unaona eh? Kwa sababu kuna mtu mwingine ataona kwamba kwa sababu mimi ni mtawala basi mimi ni msemaji wa utawala. Tunakwenda kwa heshima, lakini kwa kufahamu malengo tunafika wapi. Lakini pia kuna imekwenda mbali kwenye uwajibikaji pamoja, inahusu pia uwajibikaji wa makampuni, hoteli zinazotuzunguka na huduma nyingine, wawekezaji wengine pia nao wanawajibika katika kuhudumia halmashauri ya Mafia. Kwa hiyo utasikia labda NMB wamefadhili darasa, wamejenga darasa, NMB wameleta madawati. Hiyo ndio inaitwa corporate social responsibility, kwamba wao wanawajibika kikampuni kusaidia Mafia. Sasa tuone kwa kifupi, tukiwajibika tutafanya nini? Tukiwajibika tutaongeza imani, tutatii serikali na makusanyo ya mapato na imani ya wananchi na ya wawekezaji itaongezeka. Kwa hiyo tutakuwa na makusanyo mazuri. Kwamba kila mtu akiwajibika kwenye nafasi yake. Tunahakikisha kwamba viwango vya maadili vinavyohitajika vitafuatwa na kuzingatia. Tutawajibishana kwamba wewe umefanya hivi bwana, wewe mkaguzi hakikisha hapa unakagua tupate taarifa zake. Tuna internal auditor hapa, si yupo eh? Yeye mkaguzi wa ndani. Wewe ndio unawajibika kukagua, kuangalia kama mambo yako sawa. Mkurugenzi hapa mambo yako sawa, tufanye hivi. Lakini kunakuwa na ubora, matumizi bora ya rasilimali za umma ili kufikia malengo ya kitaifa. Tutazitumia vizuri rasilimali zetu, tutadumisha uwazi katika utekelezaji wa taasisi. Kusaidiana na viongozi kujenga nchi, hapo tunawajibika kwa pamoja, ni uwajibikaji wa pamoja. Tunatakiwa kuwa wamoja. Naamini hapa kuna waheshimiwa madiwani wengine wanatoka kwenye vyama vingine, au wote tunatoka Chama cha Mapinduzi? Kwa Mafia wote ni Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Lakini pia hata kama tuko hapa wote tunatoka chama kimoja, lakini kati yetu kama kuna mwingine ambaye anakwenda tofauti na sisi, tunatakiwa tumkemee. Yes, hata maadili ya chama yanasema hivyo. Kwa hiyo pia, lakini pia kupenda vitu vinavyotuhusu. Nimeona Mafia mnapenda, mnaipenda Mafia. Hapo ndo tunapoanzia. Tumefika tu tumeanza kusifiwa habari za Mafia. Kwa kweli kwa hilo tumeweza kuona uzalendo. Kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze tabia na mila za Mafia, kwamba kila mtu azifahamu. Kupitia hiyo ina maana ni kweli ni wazalendo. Kila unayekutana naye unamwambia habari ya Mafia. Mimi nimekuja kuona baada ya kufika ndo nimeweza kupata hamasa ya kutamani na mimi nikipata muda niwalete hata watoto wangu waje kumuona huyu samaki. Kwa kweli nitatamani mkuu wa wilaya siku moja nije. Kwa kweli nije na familia yangu waje washangae waone jinsi Mungu uumbaji wake ulivyo. Mungu ametupenda sana Tanzania. Ametupenda sana. Asante. Lakini pia kuwafundisha na kuhamasisha watu wake wa karibu kama familia, ndugu, majirani na marafiki kuwa wazalendo kwa kuipenda na kujitoa kwa ajili ya nchi yao. Kwa pia sisi kama viongozi tunatakiwa kuwahamasisha ndugu zetu wa karibu, watoto wetu wawe wazalendo, lakini kwa kufuata hizo sifa kuu 10. Lakini ukiwa na hii mojawapo ina maana wewe si mzalendo. Unatakiwa uwe nazo hizo sifa 10. Lakini pia tufahamu serikali ni nini. Najua tutakuwa tunafahamu vizuri, tunakumbushana kwamba kupitia ile ibara ya 135 ya 35 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya mwaka 77 inasema shughuli zote za utendaji wa serikali ya jamhuri zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya rais. Lakini pia tuna viongozi wa siasa nao pia tunatekeleza kwa niaba ya rais. Tuna mkuu wa wilaya hapa, yeye anafanya kazi kwa niaba ya rais. Lakini pia madiwani mko kwa niaba ya wananchi na rais pia, kwa sababu mmempigia kura. Ni sahihi. Wakuu wa idara ni watumishi wa serikali, tunafanya kazi kwa niaba ya rais. Kwa hiyo rais hawezi kufika huko. Chochote tunachokifanya tunamwakilisha rais. Tukifanya kibaya kikiharibika tunamuonyesha rais. Ina maana tunamwaibisha, kwa sababu kwenye nyumba Nyumba isipokwenda vizuri, kosa la nani? La baba eh? Baba ndio kichwa. Kwa hiyo baba ndio atasema hajasimamia familia yake, hata kama watoto ni watukutu hawakusikia, lakini nasema baba hakusimama. Kwa hiyo sisi kama viongozi jukumu hili hatuwezi kuepukana nalo. Sisi ndio wasimamizi wakuu. Lakini pia wananchi wanatoa madaraka na mamlaka kwa serikali kwa sababu moja kubwa. Wao wanayo mahitaji, wanahitaji kupata huduma za afya, wanahitaji kupata tiba, elimu, tunajenga mashule, maji, mavazi, chakula, barabara, ardhi na mazingira mengineyo. Kwa hiyo hayo yote wananchi wameamua kutupa sisi hilo jukumu. Wananchi wa Mafia wametupa sisi jukumu hili, na sisi ndio serikali ya Mafia. Nakosea? Chochote kibaya kikifanyika ambacho kitakuwa ni kinyume na maslahi ya wanamafia, kwa hiyo sisi tunawajibika. Ndio maana tunaposema uwajibikaji wa pamoja. Kwa hiyo tunatakiwa kushirikiana kuhakikisha kwamba wananchi wa Mafia wanapata yale masuala yao ya msingi. Barabara, kama kuna ujenzi wa barabara, ujenzi wa shule, shule ijengwe ifike ukomo, sio shule ziishie kwenye malinta, fedha zimekwisha. Hospitali zinaisha, hakuna vifaa na fedha ziligharamiwa zote. Kwa hiyo ina maana tukienda hivyo tofauti, tumetenga bajeti tunataka kujenga barabara. Tumetenga bajeti tunataka kutengeneza shule. Shule imeisha kwenye linta. Hakuna madawati, hakuna nini, lakini bajeti ilionyesha tunafika hadi kwenye madawati. Lakini fedha imekwisha, madawati hayajafika. Kwa hiyo sisi wana Mafia tunawajibika kama viongozi, kwa sababu wenzetu hawafahamu wao wanasikia tu kwamba tuna wakuu wa idara, tuna madiwani, lakini wao wakishaona barabara ndio wanajua mambo yametekelezwa. Sisi ndio tunasimamia na tunapanga. Kwa hiyo jukumu hili kama serikali, sisi serikali ya Mafia ambayo tuko hapa tunamwakilisha Mheshimiwa Rais, hatuwezi kulikwepa. Kwa hiyo tumekuja tuwakumbushe tuweze kufahamu jukumu hili. Hivyo wananchi wanatoa mamlaka kwa serikali iliyoko madarakani ili serikali hiyo itoe huduma bora kwa wananchi. Kwa wananchi wanategemea wapate huduma bora, tuangalie njia bora ambayo ya kuwarahisishia maisha. Lakini wananchi ndio msingi wa mamlaka yote. Leo hii Mheshimiwa Diwani, kama kule hutokuwa na imani na wananchi wako, sidhani tena kesho ukienda kuomba kula watakupa. Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo ina maana madaraka unayapata wapi? Kwa wananchi. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa kuwatafutia maendeleo kwa namna yoyote, kuhakikisha kwamba wanaendelea, lakini pia kutunza rasilimali zao ambazo tumepea kama dhamana. Na wao mambo mengi yanaendelea kwenye halmashauri hawayafahamu. Wanashangaa tu barabara, wanashangaa tu kitu fulani kimekwenda. Kwa hiyo sisi ndio tunawakilisha kwa kiasi kikubwa, lakini sisi ndio tunatakiwa tuwajulishe. Lakini pia lengo la serikali ni ustawi wa wananchi, na serikali itawajibika kwa wananchi. Kwa hiyo serikali yoyote ile inapokuwa madarakani, lengo lake ni kustawisha wananchi. Kwa hiyo ina maana wananchi wasipokuwa na ustawi, ina maana tutakuwa tunakwenda kinyume na lengo letu na tutakosa mamlaka. Kwa hiyo kwa kutambua hii tukasema tuwakumbushe, lakini pia bila kuacha watumishi wa umma ambao ni watumishi wa serikali, wakuu wa idara, kwamba tunahimizwa kuwa na utendaji mzuri wenye matokeo mazuri katika huduma zote za utumishi wa umma. Idara yote ambayo imepewa kusimamia kwa ajili ya ustawi wa umma, tunatakiwa kuwajibika kwenye maeneo yetu. Aidha, inaelezwa kuwa ni ufinyu wa bajeti katika kuendesha serikali. Lazima kila senti inayotolewa na serikali ionyeshe matokeo yanayonufaisha umma, kwamba mapato tunayokusanya, fedha tunayoipanga, tuhakikishe inakwenda kunufaika. Hata kama tunajenga kitu kidogo, basi kionekane kweli hapa kweli fedha ya serikali iliingia katika ubora. Lakini pia katiba inatupa wajibu wa kulinda mali, kwamba kila mtu ana wajibu wa watu wote watatakiwa na sheria kutunza mali ya mamlaka ya nchi na ya pamoja. Kwa hiyo wanaendelea kutupambania, masuala yetu yatakuwa sawa. Lakini kufanya maamuzi kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na taratibu. Kanuni zinasemaje? Sheria zinasemaje? Tuache kupingana sheria na kanuni. Tuna wataalamu, lakini pia tuna wanasiasa ambao ni viongozi wetu. Mnatuhamasisha, kazi yenu kutuhamasisha, kutuletea matatizo, kuibua fursa na nini kwa ajili ya utekelezaji. Lakini wakuu wa idara ndio wataalamu wetu. Wako kila idara hapa imeigawa uvuvi, kila idara imewekwa mtaalamu.
Kwa hiyo utaalamu wao wanausaidiaje? Utaalamu wao usiwe kikwazo, kwa sababu mtu mwingine anaweza kababa kiutaalamu inatakiwa hivi, kumbe ana jambo lake. Huo utaalamu ufafanue, madhara yake yakoje na tunafikaje. Kwa hiyo pia natakiwa tulifahamu. Lakini pia tunapofanya maamuzi, uwezo wa kueleza kwa nini uamuzi ulifanywa na kupokea maoni na ushiriki kama fursa ya kuboresha utendaji kazi. Hii nayo imekuwa shida. Mtu anaamua tu, mimi nimeamua badala ya shule kujengwa hapa itajengwa hapa. Kwa sababu gani? Kwa nini unahamisha shule? Kwa nini unahamisha zahanati hapa? Kwa nini tunahamisha? Kwa hiyo ifafanuliwe. Hapa kwa sababu mazingira sio mazuri, hakuna uwezekano wa watu kufika, hakuna wakazi wengi, watumishi watapata shida ya maeneo ya kukaa, umeme haujafika, watu waelewe. Lakini sio uing'ang'anie hoja kwa sababu tu hii ni kata yangu. Basi kwa sababu ni kata yangu, basi mimi lazima shule ijengwe hapa. Kwa kama kuna uwezekano wa kujenga kwenye unafuu, mwisho wa mwaka utaofuata itajengwa kwako. Kumekuwa na hii changamoto waheshimiwa, tunapenda sana mtu kwa sababu ni kata yangu, basi mimi lijengwe hapa darasa hata kama hapafikiki. Watoto watakaa wapi? Watapita wapi? Kwa hiyo utang'ang'ania hapa. Wenzako wanaambia bwana mheshimiwa, hapa ngoja kwanza tuanze kule, basi tuhamishie kwenye kata nyingine ambayo hiyo ina unafuu, watu wapate maendeleo. Mpaka baada ya mwaka ujao kwako kutakuwa umeendelea, tutaleta. Kwa sababu itakuwa sio busara mnatumia hela wakati unajua kwamba jengo litakaa hakuna wanafunzi, lakini kuna sehemu inahitaji ambayo iko inafikika. Kwa hiyo hivyo vitu pia lazima tukubaliane, ndio utendaji wa pamoja, sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo maendeleo basi tuangalie pia vitu kama hivi, lakini pia kukubali dhamana ya kutenda ili kukidhi matarajio ya utendaji na kupata matokeo, uboreshaji endelevu wa kitaasisi, kutathmini na kuendelea kujifunza kutokana na uzoefu, kwamba tunajifunza, kwa hiyo tuendelee kujifunza na kufanya tathmini kwamba kama halmashauri tumetoka wapi, tuko wapi, tunafika au tunarudi nyuma. Lakini kuna masuala ya kupitia upya mifumo kwenye taasisi, kufanya maboresho kuendana na mabadiliko ya mazingira pamoja na kuongeza ufanisi na ubora. Lakini pia utendaji wa pamoja unataka kila mtu achangie mafanikio, kila mtu achangie mafanikio ya Mafia. Tusitegee, kwa kila mtu ana mchango. Kudumisha utendaji wa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, kuimarisha mawasiliano. Jamani, swala hili limefika hapa, shida ni hii. Utashi, kuheshimiana. Kuna swala pia la kutokuheshimiana kwamba mimi kwa sababu ni mheshimiwa basi hamna mtu anayenigusa, nikiongea mimi nimeongea. Sio hivyo, sio hivyo viongozi wetu. Utendaji wa serikali unahitaji mahusiano. Mahusiano ni ya umuhimu sana, na hii imekuwa ni changamoto. Hata Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza, anakutana na changamoto. Kwa ukiona huyu nimehamisha huyu na huyu hawaelewani, hata ukisikia hata kwenye hotuba zake, wewe na wewe hamuelewani, mkaende mkaelewane, mkafanye kazi. Tunaleta ubinafsi kwenye kufanya kazi za umma. Kwa hiyo tuondoe hiyo, tufanye kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano. Lakini pia kuepuka kuonekana hakuna maelewano. Wengine wamefikia habari hata ya kutukanana, Kupishana kwa kauli hadharani. Fulani ndo anasababisha hili jambo. Fulani ndo anakamisha watu viongozi tunatoeana lugha ambazo sizo. Kwa hiyo vitu kama hivyo natakiwa tuvikwepe. Hata kama mwenzetu anakwenda vibaya, mnamuita shemba. Tuna kamati yetu ile ya maadili, Tuna kamati ya maadili ya madiwani. Basi tunamuita. Mwenzetu mbona wewe unakwenda tofauti? Shida iko wapi? Tutafika? Mbona unatoboa boti? Kwa sababu wananchi wamekuja wanajua sisi tuna diwani wetu wanatutetea. Wewe unakwenda huku unakuja huku unaleta vurugu, unabishana na wenzako. Kwa hiyo pia umekuja kuleta mavurugu na kwenye kata nyingine. Umekuja zako umezileta na kwenye kata nyingine. Kwa hiyo unaivuruga Mafia yote kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo hilo swala tuliondoe. Kwetu sisi kwa mfano kama watumishi wa umma, sisi kwa wale ambao ni watumishi wa umma hatutakiwi kutoa lugha za kejeli na matusi kabisa. Lakini hata kwenye maadili ya madiwani pia hiyo imekemea, imekataza. Tunatakiwa kuheshimiana, kukosoana kwa heshima. Hata mtu kama amekosea basi akosolewe kwa heshima, aambiwe jambo lake na hali aweze kujirekebisha. Ikishindikana, kamati ya maadili ya madiwani haitoshi, sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ndio rufaa yao.
Mnaweza kumkawa na kamati, lakini pia jambo la diwani lina lalamiko la diwani linaitwa kwa sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma. Yeah. Kwa hiyo naomba mfahamu hivyo, lakini pia tunaendelea, tunaweza tukaona picha hiyo hapo, au pia nao wanaendelea kusukuma mbele. Na yule anafanya anaonyesha kidole. Sio ni mheshimiwa mkuu wa wilaya yule.
Zefania Sumaye, mkuu wa wilaya ya Mafia, ameshiriki mafunzo hayo na kuwataka viongozi wa sekretarieti ya maadili kuhakikisha wanatoa elimu endelevu ili kupunguza maovu yanayojificha kwa watumishi wa umma.
Msiache kusema yale ambayo ni ya kukumbushana, kama ambavyo wahubiri wanahubiri kila siku mpaka Yesu atakaporudi. Basi na nyie msiache kutuhubiria kuhusu swala la maadili.
Yeah.
Sisi wenyewe hatuwezi kujiassess haraka haraka, lakini wanaotutizama nje ndo wanaweza wakatuassess kirahisi zaidi. Sawa sawa na yule jamaa alikuwa anasema, mi dunia naweza kuibeba, na kama mnataka kuamini nitafutieni sehemu nikae nje ya dunia muone kama sijaisukuma. Sasa na sisi nyie mlioko nje ndio mnaweza mkatuassess, lakini sisi tulioko ndani tunaweza tukaona maadili yetu yanaridhisha, tukaona ni utaratibu wa kawaida, lakini kumbe kuna mahali tunapotea.
Yeah.
Baadhi ya wakuu wa idara na viongozi wa umma waliopatiwa mafunzo hayo wameonyesha faraja walioipata mara baada ya mafunzo hayo, pamoja na kuwaomba isiwe mwisho, kwani kufanya hivyo itawasaidia kufika mbali katika utendaji kazi wao.
Diwani ndio anaonekana kwamba yeye labda mla rushwa, yeye ameshindwa kusimamia mradi, kumbe vile hana mwongozo, ana mwongozo tu wa uendeshaji wa ule mradi, lakini baadhi ya vitu anakuwa hana. Sasa kidogo kama nyinyi watu wa sekretarieti maadili ya viongozi wa umma, ili nalo mlichukue, kwa sababu sisi ndio tupo hapa jikoni. Kwa hiyo diwani lazima ajengewe uwezo kama vile wanavyojengewa uwezo baadhi ya wakuu wa idara na vitengo, kwa maana kuliendea lile jambo. Hilo la kwanza. Lakini la pili na la mwisho kabisa, Mafia tuko pembezoni, lakini sasa sisi usafiri umeboreka kidogo. Kwa hiyo msijifungie tu pale Dar es Salaam, na sisi tuna haki kama Watanzania, tunatakiwa tusimamie miradi, tumsaidie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambazo nyinyi mmezizungumza. Kwa hiyo kukaa tu pale Dar es Salaam kwenda Zanzibar, sisi kidogo pia hamtutendei haki. Kwa hiyo sasa, ili maadili ya viongozi wa umma ende vizuri, basi mtutendee haki, nanyi watumishi wa umma muendelee na maadili kuwa mema, kwa kuwa sisi mtatujengea uelewa kutosha. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nilisoma miezi mitatu mambo ya udiwani. Tunakaa mwezi mmoja darasani alafu tunarudi. Na kitabu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 navyo. Diwani nani? Diwani si mtumishi. Diwani sio mwajiriwa wa halmashauri. Hivyo vyote tunavyo, lakini hao wengine hawana. Anaweza mtu akajenga hoja ambayo ukaona kioja, kumbe vile hana elimu yoyote. Sasa ili maadili ya viongozi wa umma yawe sawa, lazima sasa mulete mafundisho kwanza kwa madiwani ili watekeleze wajibu wao yale ya kimaadili ya kiuongozi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante sana.
Lakini mie kwa pekee nataka nishukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi na afisa utumishi kwa jinsi walivyotusaidia na kutulea. Ukitizama hizi masomo haya kwa ufupi, inawezekana ukahisi kwamba kumbe nikitaka kugombea diwani niwe masikini. Yanaweza akaja mambo mengi lakini kusema ukweli wametusaidia kutokana na kijiografia. Madiwani sisi leo mwaka wa tatu huna somo la aina yote kujua wajibu wako nini, pengine migogoro, mambo mengi kwa kuto kujielewa. Niungamane tu na kiongozi alivyosema, kijiografia inabidi mtusaidie kuja kupata elimu. Watu wanasema mtu akitaka kutawala kwanza akunime elimu, akunime uchumi na akunime ardhi. Sisi elimu kwetu kama madiwani kwa tunapata tunakwenda. Tunashukuru mkurugenzi wetu uvumilivu yake. Tunafikia kipindi siku nyingine tunajifungia ndani tunasemana, lakini muungwana hatukasiriki, tunacheka naye na kuongea naye. Afisa wetu utumishi kwa ndio katibu wetu wa maadili anatulea. Yaani ukitizama zaidi kufika hapa ni udogo hivyo na malezi yaliyokuwa mazuri, lakini kuna umuhimu. Lakini nilikuwa napenda hivi vitini hivi angalau mngekuwa mmetupa kidogo, angalau mtu anapata kujikumbusha. Hata sisi tutapokuwa katika ODC wetu tunaweza kumwambia mtendaji wangu fanya hivi, rekebisha hivi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ulivyosema, umekuja na baraka yako. Baada ya kuangalia hii boti ya mwisho ulivyokuwa unatulekeza, leo ofisi yako umetufungulia kufuli, tunaweza tukaja tukateta mengine.
Na tukuombe na wewe upate muda angalau tutete na madiwani wako. Kuna vitu vingine si vya kwenda kuongea katika mabaraza wala nini, tunapata kujiheshimu. Nikushukuruni sana na nikukaribisheni. Lakini afisa utumishi kwa hili bwana anasema chuki nchukieni kwa haki yake. Kwa hapa mimi nampa kongole yake. Asante sana.
Yaani taaluma au staili mliotumia kutupa maarifa haya, yani tumejikuta tuko amon kwamba hakuna kelele, yani mmetoa maadili kwa njia sahihi kabisa. Sisi watu wazima na tuna mambo mengi, tunashukuru katika hilo, yani tumependa approach yenu. Lakini la pili nitaka niulize, kwa sababu nimepata kama mkanganyiko pale unaposema maslahi, kutoa tamko, wewe ni mtumishi wa umma au wa serikali, kuwa katika yale maslahi, labda unaomba, alizungumza mama, unaomba tenda, alizungumza mwalimu, lakini wewe unatakiwa labda ile una maslahi nayo, labda mdogo wangu au mtoto wangu au nini, unaambiwa ujaze tamko, wewe ujitoe katika ujadiliana. Lakini je, unaruhusiwa kufanya hivyo? Ndio hapo nimepata kidogo. Unaruhusiwa kuomba hata kama utaandika tamko utoke nje, tunaruhusiwa? Swali langu la msingi liko hapo.
Kwa mwezi huu, kwa siku ya leo, sisi tulikuwa tunahitaji sana. Sasa mmeenda kujenga, sisi tunaenda kuelewana na tunaenda kufanya kazi kwa bidii kwa pamoja. Manake kulikuwa na washawasha, lakini tulimaliza jana. Leo nyinyi mmekuja kutupiga pasi. Ni kitu ambacho kwa kweli tunashukuru sana na tulikuwa tunakihitaji. Na kwa kweli sisi hasa ili kujaza hii fomu kuna vitu tulikuwa tuvijui. Kwa mfano hapo cheo chako sisi tulikuwa tunaandika diwani, almost madiwani wenzangu wote hapo walikuwa wanaandika diwani, kumbe unatakiwa kujaza cheo chako cha nyuma. Na kuajiliwa tulikuwa tunaandika mteule, kumbe sisi ni wachaguliwa, lakini ni vitu ambavyo tulikuwa tuvijui kwa sababu sisi hatujapata elimu kama hii. Lakini nampongeza sana afisa utumishi wetu Mr. Hamisi hapo. Sisi kumbe tulikuwa hizi fomu ni wajibu wetu kuzipeleka kwa kamishna, lakini sisi wote kazi yetu tulikuwa tunamwachia Bwana Hamisi, tutafanya wenyewe. Hata jambo la mweka sheria sisi hatujui kama kuna muhuri wa mwanasheria wala nini kwa miaka yote. Kwa hiyo sisi kwa kipande hichi Hamisi alitubeba sana, kumbe ni jukumu letu pia. Mzee, tunakushukuru sana. Lakini mimi nilikuwa na maswali yangu matatu. Kwanza, swali la kwanza au ni kujua kwamba nyinyi mmesema kwamba kama tuna tatizo tunaweza kutoa taarifa. Bwana, sisi hata kama mtu usijijulishe kama nani, kuna hivi na hivi na hivi, labda mtumishi huyu huyu au labda mtu huyu huyu kafanya hivi. Je, hizo taarifa tunazitolea wapi au contract zenu zipi? La pili, mama uliongea hapo, ulisema kwamba labda mkurugenzi ana tenda zake za mchanga na labda mimi na kampuni yangu ya kusupply mchanga kama diwani. Je, naweza kuja kumbe naweza kuja kuomba kwa mkurugenzi ile tenda, ila kwenye vikao vya majadiliano nisiwepo?
Swali hilo nimeuliza mimi.
Hilo limenitia sintafahamu, naomba mtufahamishe vizuri ili tukiondoka hapa tukae sawa. Na la tatu, kuhusu wakuu wa idara. Mmesema kwenye fomu hii wakuu wa idara wanatakiwa kujaza fomu kama mkuu wa idara kwamba alikuwa na idara gani, lakini kuna watu wanakaimu kabla hawajawa wakuu wa idara, lakini baadaye wanakuwa wakuu wa idara. Baada ya kukaimishwa anapelekwa kuwa mkuu wa idara. So katika ile fomu anajaza kwamba nilikuwa kaimu mkuu wa idara, au kwa sababu kwa mara ya kwanza anakuwa mkuu anajaza tu kwamba ni mkuu wa idara wa mara ya kwanza. Hapo nilikuwa naomba kufahamisha. Kwa mwingine mimi nawashukuru sana, karibuni sana Mafia.
Tusameane kama mnavyofahamu kuhusiana na michakato na kwamba tuna ofisi nyingi tunatakiwa tuzizungukie. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kufika huku, lakini kuanzia sasa na sisi tutakuwa tunajitahidi tuwe tunawafikia. Walau hata baada ya mwaka mmoja tunakuja tunaongea. Kwa hiyo mtusamehe kwa kutokuja kwa muda mrefu. Lakini pili, nijibu haya maswali. Kwanza nitoe ufafanuzi kuhusiana na lile swala la tamko. Nafikiri muwasilishaji wakati wanawasilisha ulimi umeteleza. Alikuwa anamaanisha lile tamko la maslahi wakati wa vikao. Si mnajua kwamba tuna tamko la maslahi, kama una maslahi yoyote unatakiwa kutoa tamko.
Ndio alikuwa anamaanisha tamko hilo. Lakini kuhusiana na kufanya biashara na halmashauri haturuhusiwi. Sheria ile ya kanuni za madiwani inazungumza hivyo, lakini pia sheria ya maadili ya viongozi wa umma nayo pia inazungumza hivyo kwamba kiongozi wa umma hatakiwi kufanya biashara na taasisi yake anayoisimamia. Yeyote aliyopo hapa haruhusiwi kufanya biashara na halmashauri. Kwa nini? Kwa sababu ya kuzuia mgongano wa maslahi. Kwamba inatakiwa haki ionekane imetendeka, isionekane kwamba kuna upendeleo kwa namna yoyote. Lakini wewe ni msimamizi, huwezi kuwa jaji wewe mwenyewe. Wewe ni mkuu wa idara ya ujenzi. Wewe unataka na wewe uchukue mradi wa kujenga barabara. Ukikosea nani atakukagua? Umeona eh? Kwa hiyo dhana hiyo imekaa hapo ya mgongano wa maslahi. Kwa hiyo hapo naomba tufahamu hivyo, haturuhusiwi kufanya biashara na halmashauri. Wewe tena sheria ya maadili imebainisha wewe, mtoto wako na wana familia yako hawataki kufanya biashara na halmashauri. Marafiki hawajazuiliwa, lakini ndugu wa karibu ambao ni familia, mtoto, baba, mama, mke, haturuhusiwi kufanya biashara na halmashauri. Sheria ndio inasema hivyo. Sheria imesema hivyo na sheria ya maadili imesema hivyo. Kwa hiyo sasa kama ukifanya kwa kificho, ukatafuta kampuni kivuli na nini, ukionekana, ukibainika, utakuwa umekiuka sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Lakini kingine alikuwa amezungumzia Mheshimiwa Diwani pale akasema kwamba wakuu wa idara wanaokaimu kwamba wao kwa kimsingi bado si kwa mujibu wa sheria kwamba si kiongozi, yeye anakaimu, lakini pia anatakiwa tu aendelee kufuata maadili haya tunayoyazungumza, kwa sababu tayari ana mamlaka na anafanya maamuzi.